Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Huyu anasema tutaleta ubwabwa, tutakuwa tunakula ubwabwa. Hivi a serious person anaweza kuja kuambia watu munipe uongozi nigawe ubwabwa? A serious person. Hivi kweli a serious person, mtu mwenye makini ana uchungu na nchi hii, anaweza akasema kazi na bata? Unajua bata ni starehe. Mimi kwa rika nipo kwenye ujana, bata ni starehe. Dini gani inakubali starehe kama jambo la msingi la kuongoza nchi? Halafu majitu fulani, mimi wasiwasi wangu hawa watu wanaweza kuwa watu wanaongozwa na ibilisi. Unasema kazi na bata. Kazi imeandikwa, utafanya kazi kwa jasho lako utakula. Kuna bata hapo? Unyenyekevu ni kufanya kazi kwa bidii na kupata kipato halali na unakitumia kwa unyenyekevu. Sasa hawa wanapoona anakuja mwingine, hii sio wala ilani, hii si kauli mbiu, uhuru, haki na maendeleo. Umejua huyu ametamka mambo, unanielewa? Ametamka mambo, sio kauli mbiu. Angalau wale wamesema wanagawa ubwabwa ni watu wa ajabu, lakini unaona mawazo yao yameishia pale. Huyu anatamka uhuru, haki na maendeleo. Hivi hii ni kauli mbiu. Alafu unagundua siku ya mwanzo kabla hajapata dhamana anawatukana waandishi wa habari. La kwanza hilo, kumtusi mtu ni kuingilia haki yake. Anatukana Watanzania wote hatujui Kiingereza. Mimi nikisimama na yule na Kiingereza yule hawezi kunikamata mimi. Na nimesema hapa, nimesoma hapa hapa Tanzania. Asifanyage mchezo na vitu hivi. Halafu hachoki kutukana watu yule, hachoki. Amesema majaji wa mahakama zetu Kiingereza hawajui. Huyu mtu ni wa ajabu. Ni mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu sana. Hakuishia hapo, amekuwa akitusi watu kila siku kinyume na haki na uhuru. Ningewaambia mambo mengi zaidi. Huyu anasema tutaleta ubwabwa, tutakuwa tunakula ubwabwa. Hivi a serious person anaweza kuja kuambia watu munipe uongozi nigawe ubwabwa? A serious person. Hivi kweli a serious person, mtu mwenye makini ana uchungu na nchi hii, anaweza akasema kazi na bata? Unajua bata ni starehe. Mimi kwa rika nipo kwenye ujana, bata ni starehe. Dini gani inakubali starehe kama jambo la msingi la kuongoza nchi? Halafu majitu fulani, mimi wasiwasi wangu hawa watu wanaweza kuwa watu wanaongozwa na ibilisi. Unasema kazi na bata. Kazi imeandikwa, utafanya kazi kwa jasho lako utakula. Kuna bata hapo? Unyenyekevu ni kufanya kazi kwa bidii na kupata kipato halali na unakitumia kwa unyenyekevu. Sasa hawa wanapoona anakuja mwingine, hii sio wala ilani, hii si kauli mbiu, uhuru, haki na maendeleo. Umejua huyu ametamka mambo, unanielewa? Ametamka mambo, sio kauli mbiu. Angalau wale wamesema wanagawa ubwabwa ni watu wa ajabu, lakini unaona mawazo yao yameishia pale. Huyu anatamka uhuru, haki na maendeleo. Hivi hii ni kauli mbiu. Alafu unagundua siku ya mwanzo kabla hajapata dhamana anawatukana waandishi wa habari. La kwanza hilo, kumtusi mtu ni kuingilia haki yake. Anatukana Watanzania wote hatujui Kiingereza. Mimi nikisimama na yule na Kiingereza yule hawezi kunikamata mimi. Na nimesema hapa, nimesoma hapa hapa Tanzania. Asifanyage mchezo na vitu hivi. Halafu hachoki kutukana watu yule, hachoki. Amesema majaji wa mahakama zetu Kiingereza hawajui. Huyu mtu ni wa ajabu. Ni mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu sana. Hakuishia hapo, amekuwa akitusi watu kila siku kinyume na haki na uhuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.